Bana mzee wangu inakuwaje?
Kama kaa Mungu ana bless.
Unyama? Au vipi bwana?
Yeah.
Naona upo kwenye tamasha kubwa kabisa la muziki wa Singeli, na ukizungumzia Singeli huwezi kuacha kumgusa Bad Losso, moja kati ya managers ambao wameshape game ya Singeli mpaka kufika hapa kwa namna moja au nyingine.
Exactly.
Tuzungumzie game ya Singeli kwa namna ambavyo sasa hivi unaiona, ulipotoka, namna ambavyo mlianza mpaka sasa hivi, kiufupi sana unaiona vipi?
Naiona mbali na naweza kusema kwamba namshukuru pia manager Kandoro na watu wengine wote ambao wamekuwa wakipambana na Singeli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi imeonekana kuwa ni alama moja ya taifa kwamba inawezekana Singeli au Singeli ni alama ya kuwasilisha taifa letu la Tanzania kama mziki wetu ambao unatuwakilisha sisi.
Okay.
Yes.
Na wakati unaanza kusimamia wasanii wa Singeli way back huko, ni kitu gani ambacho ulikuwa unajipa moyo zaidi kuamini kwamba kuna siku Singeli itasimama kama ambapo sasa hivi unaiona?
Ya, kwanza kitu cha kwanza mimi sikuwahi kuwa na wazo la kusimamia Singeli. Nafahamu, ujue mimi nimelelewa na Mensen Selector. Kwa hiyo nilikaa pale kwa miaka mingi na nilikuwa msanii before. Na Singeli nyingi zilikuwa zinatengenezwa pale. Pia nilikuwa nafanya vocal pale, nimemrekodia sana Sholo Mwamba nakumbuka miaka ile. Lakini sikuwahi kuwaza kusimamia Singeli. Nilikuwa napenda ngumi, nilikuwa nacheza ngumi, nilikuwa bondia, baadaye nikaacha, nikaja kuwa manager, ni manage saba nikaoneka, nikaenda mbele. Baadaye nikawa na deal na hiyo management, nilitoka na wasanii wa Singeli kama wawili. Tulienda kufanya project Zanzibar. Kwa hiyo sasa katika kufanya hizo moja mbili tatu, hao wasanii waliona wakapenda namna ambavyo napambana, nina juhudi na nini. Kwa hiyo wakaja wakamwambia manager Kandoro ambao walikuwa ni wa moto. Kama manager, kuna jamaa mmoja mkali ana jitihada, huyu tukiwa naye tutafika hivi na hivi. Akamwambia nani? Mtu fulani kipindi hicho anajua kama Sisco. Akamwambia Bad Losso, akamwambia yule jamaa si anaimba. Akamwambia mimi sasa hivi yule anafanya mambo ya kumanage nini na nini. Ndio Kandoro akaniita, akamwambia bwana, nataka tufanye moja mbili tatu. Lakini pia aliniambia kwamba watu wa Singeli ni tofauti na Bongo Flava au ni kwenye ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ujiandae nacho kwa sababu tuna changamoto kubwa. Kwa hiyo inabidi kuwa strong zaidi ili tuweze kushape tupeleke hii game pamoja. Yeah.
Meneja Kandoro alikuambia nini wakati unaingia kwenye usimamizi wa wasanii wa Singeli?
Aliniambia kwanza inatakiwa kuwa mvumilivu. Lakini pia inatakiwa niwe na uelewa wa hali ya juu. Lakini cha tatu natakiwa kuwajua zaidi watu ninaodeal nao. Kwa sababu unajua ukiangalia watu wa Singeli tofauti sana na watu wa Bongo Flava. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya yeye kuniambia hivyo, kwa hiyo hata kuna baadhi ya matatizo nikiyaona yakitokea kwa msanii si panic, kwa sababu tayari najua na deal na watu wa design gani. Kuna watu ambao walikuwa tayari washa move, wanaonekana hawa kidogo washavuka, washakuwa na uelewa kama akina Sholo, hata ukiangalia ukimwona unaona huyu kweli msanii wa Singeli anawakilisha vizuri. Lakini kuna msanii mwingine unaweza kumsikia anaiti wa Singeli ukamuita akaja na ndala, akaja na pensi, yaani asijali au akaja tu simple. Kulikuwa na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, sasa hivi ukiona wasanii wa Singeli na wasanii wa Bongo Flava sometimes ukiwaona hivi pamoja huwezi kuona tofauti, wote wameshine, wako fresh, wanajitambua. Yeah, na fly.
Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi sana wa Singeli, lakini tuzungumzie specifically Dogo Paten ambaye sasa hivi anafanya vizuri, au vipi bwana?
Yeah. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao waliwahi kumshika mkono kwa namna moja au nyingine, lakini sasa hivi haufanyi naye kazi, na hii imekuwa ni scenario ambayo ipo sana hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Wasanii wakifanikiwa ama wakifika position fulani basi wanaachana na management zao. Labda hii unadhani inasababishwa na nini, na nini ambacho unadhani kifanyike ili scenario isiwe inatokea wasanii wakijipata wanaachana na management zao?
Kitu cha kwanza, unajua kila mtu anakuwaga na maamuzi. Lakini vile vile mimi binafsi yangu napenda kufanya kazi na mtu ambaye anaamini kupitia mimi. Mimi nilimwamini Paten kipindi watu hawamjui na au labda hao ambao wapo sasa hivi hawamjui na hawamwamini. Lakini mimi nilimwamini. Hiki ambacho kipo leo mimi nilikiona hiyo before, niliamini kupitia yeye. Kwa hiyo kama inafika stage na mtu amefika ameona kwamba da, hapa nilipofika siwezi kufanya na huyu mtu. Maana kuna wakati mwingine unaweza toka msaidia mtu au mkafanya kitu, lakini baadaye wewe mwenyewe ukaja kwa mbaya, lakini vile vile ukapata hata matusi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi nilijifunza hata kwa makaka zetu, sababu mimi sio mtu wa kwanza kama wanavyosema, unaelewa bwana. Maana nimefika stage msanii anaweza kusema kwamba bwana mimi hajawahi kuwa, yani hajawahi hata kufanya kazi na mimi. Unanielewa? Alikuwa labda mshikaji au rafiki. Umeelewa? Wakati tuna project, mimi leo naongea hapa, sijawahi kuongea sehemu yoyote. Pateni tunapaka mkataba wa member.
Ambapo pale kwenye UBT kwenye kituo ilikuwa mtu mimi siwezi kufanya naye kazi kama sijamsainisha kama memba. Ambayo hiyo memba ilikuwa ina haimzuii msanii kupata management au mtu mwingine, lakini inasema mtu akipata management ni lazima aje kwenye kituo aseme kwamba bwana, mimi unataka kummanage hivi na hivi, labda kumsaidia, mimi nimsikilize nimuone, hey, unataka kufanya nini na nini, hivi na hivi na hivi, bwana msanii, mtu huyu labda anakufaa huyu, lakini hata kama hakufai nenda kajaribu naye, ikishindwa utarudi, unanielewa? Lakini ilivyotokea yeye kusuccess na vitu vingine, hiyo haikufanyika, lakini uwezi, ilikuwa ni mbaya sana, wengi tafsirika vibaya. Mimi nikatoka mbele kusema kwamba da, huyu yeye na hivi, kaonekana huyu kaka ana roho mbaya, huyu ni mbaya, kama inavyotafsirika sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu ukiviongea watu wanakuona una roho mbaya, una chuki, lakini sio chuki. Na mimi hata mimi zamani, naomba nitoe mfano mmoja. Kuna kipindi mimi nilikuwa simpendi sana Diamond. Hii nayoongea leo. Yaani kuna kipindi niliumia kinoma nilivyokuwa naona lile jambo la Harmonize ile. Liliniumiza, nikasema huyu Diamond nini, kwani mtu kama shamalizana si umuache, unaelewa ile. Lakini kumbe maskini ya Mungu nilikuwa sijui. Huu muziki una mambo mengi sana, umeelewa bwana? Yaani kumanage watu au kufanya biashara ya muziki na mtu, kuna vitu vingi sana vinakuwepo. Yaani inawezekana leo labda bro una invest kwa mtu labda nguvu zako nini na vitu vingine, hapo inatokea tu labda mtu imetokea anataka kuondoka tu kirahisi rahisi, umeelewa? Kuna mtu mwingine anaweza akasema family life, nenda. Kama mimi nimesema family life, sikuwahi kuzungumza. Lakini kuna mtu mwingine ndio hiyo hawezi, anatokea mambo mengine. Kwa hivyo yote ya yote hayo yashapita, tuko kwenye maisha mengine. Mimi mwenyewe nafurahia ninavyofanya vizuri kwa maendeleo ya muziki wa Singeli kwa ujumla, na naomba Watanzania wamsapoti. Lakini kitu ambacho mimi nakizungumzia sana, napenda kukisema, wasanii tunabidi tuwe na discipline, managers na watu wengine, yani mtu yoyote katika kitu chochote tunachokifanya lazima tuwe na discipline. Yeah.
Okay. Umesema kwamba ulikuwa hadi na mkataba wa memba, lakini huo mkataba ilikuwaje? Ulikuwa kisheria ama ulikuwa tu ni mkataba? Kwa sababu kama ulikuwa kisheria, kwa nini hujaamua kuchukua hatua sasa ya kudai haki zako? Kwa sababu ni mtu ambaye umepambana mpaka kufika hapo ambapo umefika sasa hivi.
Mikataba ile ya members sisi ilikuwa ni mikataba ambayo ili wewe unataka kumchukua mtu fanya naye kazi, lakini ili kituo kisiwe kama watu wanaokotwa okotwa tu hapo, ili si unajua, ili mradi unapompa mtu mkataba, mkataba ule ulikuwa umebezi sana kwenye mambo ya kinizamu, heshima, nini, mafunzo na taratibu. Kama unataka kuwa hapa ni lazima ujue labda lazima uwe na heshima, lazima labda uwe na commitment kwamba bwana, inaposema siku fulani tutakuwa na workshop, atakuja labda P-Funk Majani au atakuja hapa Babu Tale kuongea namna kuwafundisha mnatakiwa kuwaje mkiwa mastaa, mfanye nini, kwa sababu lengo lilikuwa ni kujenga tasnia ya Singeli, unanielewa? Mnatakiwa ufike. Kwa hiyo hakukuwa na vipengele kwamba bwana sijui usifanye nini, kwa sababu hata ukija kuangalia Paten alikuwa ni mtu ambaye ndo ana miaka 18, lakini sheria za mkataba zinasema mtu akiwa under 18 anatakiwa labda kuwa na watu ambao wa kumsimamia au kitu fulani, unanielewa? Ndio maana sisi ule haukuwa mkataba kwamba wa biashara kwamba bwana kwamba unakulimit usifanye, lakini ulikuwa mkataba ambao wa kutengeneza, yani tuseme kama si nielezeje, unanielewa, wa kushape kuweka kitu, yani unaona kama ndani hapa tunaweza tukakaa hapa ni studio tukaandika hapa au tukaweka taratibu kwamba studio haruhusiwi kuingia mtu kama hana kazi, unanielewa?
Yeah.
Ehe, yani vitu kama vile, yani ulikuwa una taratibu fulani za kutengeneza kwenye industry yetu, lakini pia tuliweka kwamba kama unapata management au mtu anayetaka kukusaidia unatakiwa ufanyeje, umlete, kwa sababu wengine wanawezekana akawa hawezi kukusaidia, lakini pia itasaidia hata mtu akikuchukua kesho na kesho kutwa akikushindwa utarudi nyumbani. Yeah, kulikuwa na vitu kama hivyo.